Kwamba tumetimiza ahadi yetu kwenu na kubadilisha hii nchi yetu. Na ndio mimi nawaambia hivi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, priority yetu number one, na nataka mnisikize watu wa Ishagaki, priority yetu number one mwaka ujao, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four na Uhuru Kenyatta, priority number one, tutapanga tuweke bilioni 100 kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Hiyo ndio kazi yetu namba moja. Mimi nataka niwaulize, tafadhali hii kitu tuweke chini kidogo. Mimi nataka niwaulize watu wa Ishagaki, hawa vijana si ni watoto wetu? Si sisi ndio tumewalea? Si tumewasomesha? Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si tutawapoteza? Si wataenda ulevi na madawa na uhalifu? Mimi nawaambia, mimi mwenyewe kama mzazi, next year tunaweka bilioni 100 ya kwanza kupanga kazi ya hawa vijana. Number one. Kwa sababu tukipanga hawa vijana watawacha kuwa mzigo kwetu, watajisimamia na watatusaidia kujenga taifa letu la Kenya. Why do Ishagaki tunakubaliana? Si tuanze na hawa watoto wetu jameni, tuwapangie ajira kwanza. Tunakubaliana? Jambo la pili, mulisikia juzi rais akisema pale Mashujaa watu milioni 14 wamekuwa blacklisted, wako kwa CRB. Si ni kweli? Si ni watu milioni 14? Mimi nauliza nyinyi watu wa Ishagaki, Kenya hii inaweza kwenda mbele kweli kama watu milioni 14 hawawezi kufanya biashara yoyote kwa sababu wamewekwa kwa CRB kwa sababu ya madeni? Si Kenya itakwama? Na ukiona hawana security, wakikopa pesa wanakopa kwa Shylock, wakikopa pesa wanakopa Fuliza, wakikopa pesa wanakopa hawa predatory lenders ambao riba yao tatu. Tunasema vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka pesa kwa kilimo, kwa sababu 50% ya GDP ya Kenya ni kilimo. Hakuna vile uchumi ya Kenya itabadilika kama hatutabadilisha kilimo. Tuhakikishe ya kwamba tunasaidia mkulima azalishe mazao zaidi, kama ni chai, kama ni kahawa, kama ni avocado, kama ni maziwa, ndio tuweze kuhakikisha kwamba mkulima anaweka pesa kwa mfuko, na tufukuze makatel na hii mabroka, ndio tuhakikishe kwamba chakula inafika sokoni ikiwa bei nafuu, ndio tupunguze gharama ya maisha, ndio Kenya iweze kuinua uchumi yake. Mimi nawauliza watu wa Ishagaki, si tumekuja hapa pamoja na nyinyi? Sasa niko na maswali kwenu. Kitendawili na watu yake wanasema wanataka tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya nani, sijui tuongeze vyeo ya nani. Sisi tunamwambia ngojea kwanza tubadilishe uchumi, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu. Mimi nimekuja kuuliza nyinyi watu wa Ishagaki, nyinyi mnataka tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Ni katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu, na tupange biashara ya watu wadogo, na tupange mambo ya kilimo. So tubadilishe uchumi kwanza. Wale wanakubaliana na mimi tubadilishe uchumi kwanza, uchumi, uchumi, uchumi. Sawa. Jambo la pili, hii uchumi tukibadilisha, mnataka tungojee ile ya trickle down? Tumengojea miaka hii yote haijafika, Ama tubadilishe tuanze na hapa chini? Si tuanze na hapa chini? Hapa kwa watoto wetu hawa, tuwapangie ajira kwanza, na tupange biashara ya mama mboga na ya bodaboda na ya micro, small and medium enterprise wainuke, na tupange kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, ndio tuondoe njaa. Mnasema tuanze wapi? Chini. Hapa bottom. Hapa bottom, eh? Mahali hawa jobless wako. Hapa bottom. Alafu tuende up. Mnasema bottom alafu up. Yaani bottom up. Mmesema bottom up. Haya, wapi watu wa bottom up? Tumekubaliana? Mwisho. Mimi niko na swali moja tu ya mwisho. Mtanisaidia kujibu? Moja tu peke yake. Sasa, si sisi ndio tuliungana 2013? Si tukaunda serikali kwa kukataa ukabila na chuki na mambo ya migawanyiko? Si tukaunda serikali? Si tumeungana tena 2017 tukaunda serikali? Si tumejenga reli? Si barabara ndio hii tumejenga? Si stima tumeunganisha? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Ishagaki, yaani kuna mtu anaweza kutuambia sisi watu wengi hawa milioni 8 tuliungana, 8 million people, tukaunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, ati saa hizi kuna watu wanatuambia ati tumekosa mtu ya kutuongoza sisi watu milioni 8, ati mpaka wanaenda kukodesha ati mtu ya kitendawili akuja atuongoze. Sio ni madharau makubwa sana hiyo madharau? Sio ni matusi? Yaani mimi nauliza nyinyi watu wa Ishagaki, ati sisi hatuna akili ya kutosha mpaka wanaenda kuleta mtu ya kitendawili, mtu ya kung'oa reli, mtu ya kutupa mawe, mtu ya kuvunja machama, ati atuongoze? Ah, hapana, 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 hapana. Hapana, hapana. Si hiyo ni madharau makubwa sana. Ama ni aje watu wa Ishagaki? Si tulipanga serikali 2013? Si tulishinda? Si tulipanga serikali 2017? Si tulishinda? Sasa hii ya 2022 itatushinda kweli kupanga? Hii itatushinda hii kupanga? Si tunapanga hii? Na kama mtu tunashindana na yeye ni huyu wa kitendawili, huyu wa kutupa mawe huyu, ati huyu mtu huyu wa kung'oa reli, ati ndio tunashindana na yeye. Si tutamalizana na huyu asubuhi na mapema? Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Si tumejipanga? Si chama tuko naye? Hii ya Wera ni Wera. Si mpango tuko naye? Hii ya bottom up. Tuko tayari ama hatuko tayari? Si tuko tayari? Wangapi wanakubali tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari? Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA, tunasema Wera ni Wera. UDA! UDA! Ah, mimi naona mko chonjo mbaya sana. Asanteni sana. Niko hapa na viongozi wenzangu. Niko na huyu anaitwa Kang'ata wa Barua.